Nilikuwa nasubiri muda kama huu, manake najua ndo mida yako hii ya kutoka. Naona ndala pia mbili mlangoni. Mtoe tumuone kama ana ngongingo ama oo, maana wewe uko vizuri kwenye sekta kama hizi. Makubwa. Ana sura ya baba nini? Mpaka unaogopa kumtoa. Pambe. Ah, yatanishinda nini?
Shoga yangu, usiniambie umeanza kumsaliti Nuru.
Sio hivyo, nisikilize kwanza.
Ah, Tida wewe. Ndio hiyo nyumba moja, acha ubabaifu mdogo wangu. Umekwama?
Kuna simama simachaji.
Ah. Halo?
Bwana saizi.
Ah, sawa vipi?
Ah, safi. Samani. Haujanionea mke wangu hapa? Haujamuona kabisa?
Sijamwona. Mimi nimerudi muda, nimeenda nimeoga huko nimekaa. Sijamuona.
Basi sawa.
Poa.
Poa. Unataka kuniambia mimi nakutafuta muda wote umeingia mule ndani? Au? Wewe umeanza kunisaliti, si ndio? Au? Au nakutafuta umeingia Stina, nitakuumiza. Ingia ndani. Ingia ndani. Pumbavu wewe. Mimi namaliza gharama zangu kila kitu nakutafuta, alafu mwanangu ananichukuliaje huyu?
Nyama wako wote uliofanya nimeuona nikiwa dirishani mwangu. Umemuua mdogo wake na rafiki yangu. Kila kitu nafahamu. Kutwa nzima leo nilikuwa ndani kwako. Hivyo basi, wewe ndo chanzo mpaka saizi ndoa yangu ipo hatiani. Sababu yako. Ifikapo kesho, ukweli wote nitauweka bayana.
Samani, haujanionea mke wangu hapa asubuhi?
Jana usiku umeniuliza hivyo hivyo. Leo tena asubuhi unaniuliza tena hivyo hivyo. Kwani hajarudi jana?
Alirudi.
Sasa
Samani sana.
hao wauni. Waone washamchukua, wauni si watu. Hiyo itakuwa kashala kwa wauni.
Ah, samani. Eti Stida yupo? Hajafika? Basi nilikuwa nakuomba uje nyumbani mara moja. Mazungumzo na wewe. Ah, sawa sawa sawa. Kiukweli Tida tangu asubuhi haonekani. Na sijui ameelekea wapi.
Au mgombana?
Ni kweli mimi na yeye tumegombana, na chanzo cha ugomvi nimemkuta anatokea chumbani kwa Kinara.
Shem, ni kweli. Hata mimi muda alionipigia simu aliniambia yupo ndani kwa Kimara.
Ina maana hata wewe amekupigia simu?
Ndio. Hapo inamaanisha kwamba Listida sasa hivi anakusaliti.
Kwa ushahidi huo ni wazi Aristida ameanza kunisaliti.
Alo, mama. Matatizo? Shem baadaye.
Eneni. Bora nilivyokukuta hapa maskani mwanangu. Unajua mwanao nina bonge la soya. Kuna dem mimi nilienda naye magetoni. Yule dem mwanangu katika michezo yetu, si unajua.
Kabla sijafanya chochote mwanangu yule demu kadanja.
Umekata moto.
Eh mwanangu.
Kwa hiyo mwanangu utakuniambia umepiga pampu mpaka umeua.
Unafikiri niliwahi basi mwanangu? Yaani ile ndo kwanza naanza tu. Yule demu amekufa. Alafu sasa kinachoniumiza kichwa, kuna demu ameshuhudia lile chezo katika mazingira ya kusevu sevu nini ile ule msala nini, kuna demu kaona. Sasa sijui ibilisi gani mwanangu amenikuta, nikajikuta yule demu namzibua naye nini, naye amekufa vile vile.
Mwanangu hilo ni bonge la tukio. Si unajua? Alafu mwanangu hilo ni bonge la kesi. Yaani mwanangu umeua watu hao. Sema nini? Tuliza mapepe. Yaani tula tungamana kabisa. Yaani mimi nakuti. Mwanangu watu wanaua mpaka kijiji, alafu inakuwa poa tu. Ila cha msingi kwamba unatakiwa tulie. Yaani tuliza kabisa kipampampa. Aliona mwanangu simemua. Na aliona simu moja tu tukio. Baridi mwanangu.
Da mwanangu, kinachoniumiza kichwa mwanangu, yule marehemu mpaka leo yupo bado magetoni.
Baridi mwanangu. Yaani mwanangu hapo mwanangu ulivyofanya mwanangu fresh. Hamna mtu yote sasa cha kufanya sasa. Wewe niachie mimi. Mimi najua nalimaliza vipi hilo chezo, si unajua? Ila mwanangu nakuhakikishia mwanangu ukifeli tu, ukiumba mwanangu mimi nakuachia nganya lako alafu nakuwa baridi mimi nakukataa.
Basi poa mwanangu, mimi nakuamini.
Baridi.
Yaani nakutegemea sana mwanangu.
Usiwaze mwanangu limeisha.
Unajua nini? Mdogo wako tangu jana leo. Na sijui uko wapi. Mimi hapa nilipo nimechanganyikiwa hata sielewi la kufanya.
Mkubwa. Kwanza tuliza mapepe yani. Yaani acha nkendempo kabisa, si unajua? Sitaki kuingizia mazingira labda mazingira kachukulia labda kuna mambo ya kishirikina. Ndio mtoto hajapotea kishirikina. Hapa kijijini hapa kuna dogo mmoja chalia ni chafu, si unajua? Anaitwa Dirunga ni. Yaani anakaga machokodo akija watoto wazuri. Mimi najua kashamsalandia sasa hivi ipo kuu. Kwa hiyo mimi naingia na zuru na kaida ya kumtafuta huko, nikimkosa nampata kwao. Atutubie.
Sawa, basi jitahidi.
Ndio unajua.
Nenda kwa shemeji yangu ile bado. Ah, sawa.
Oh. Oh, ni aje mwanangu? Mwanangu sikiliza mwanangu, kuna watoto wanataka kuleta madharau, si unajua? Alafu ankai mmoja kwamba mwenyewe akili zangu nazielewa mwenyewe, si unajua? Alafu mimi unanielewa kwamba wewe papa mshundundo.
Twale twale.
Papa mshundundo.
Kibo bite twale.
Alafu analeta michongo ya madharau mwanangu, nitakuja kuondoka na kichwa cha mtu, si unajua? Picha linaanza pale tulipoachana, si unajua mimi naingia zangu ndichi, si unajua? Bi mkubwa ananipangilia madombolo, si unajua? Kwamba sister wangu amemteka mwanangu.
Wewe umemteka?
Ndio.
Sasa mbona kinyonge kama hivi?
Sikiliza mwanangu, kupangilia, si unajua? Mimi nahisi kabisa kwamba kuna dogo mmoja chalia anafanya michezo kama hiyo kwa sababu pale sister si unajua kakatika namba 8 namba 9 zile pale zile.
Wewe si mwanangu mimi?
Yeah.
Matukio yangu mimi wewe si unanisevu?
No.
Sasa mimi nakupingaje kwa mfano sasa?
Tutoke.
Sio kinyonge kama vipi ile poa tu.
Unajua nini Kirofi? Yaani mimi mpaka sasa hivi nachanganyikiwa. Hata sijui la kufanya. Sijui nimpigie mdogo wangu simu nimwambie, na sijui yuko wapi, kama yupo mjini au yupo wapi hata sielewi. Yaani hapa mimi nahisi nimechanganyikiwa mpaka sasa hivi. Maanake labda toka kama ameenda mjini. Na kama kaenda mjini, mbona mizigo yake kaja nyumbani?
Hilo ndio linanichanganya na mimi. Yaani bora angechukua mabegi, ungesema labda kaja. Lakini begi lake lipo ndani. Mama, mimi naona hapa tu bora tufuatishe ushauri wa mwenyekiti. Tusubirie wafanye huo uchunguzi wao mpaka ndani ya wiki moja. Tukiona wiki moja kimya, inabidi tu tumwambie mama mdogo hali halisi.
Ila mimi nachanganyikiwa.
Sana mamangu, lazima uogope, hili ni tatizo.
Unapiga simu?
Halo. Sawa.
Tulia mwenyewe, wewe tulia mwenyewe, sikiliza. Afu na tambo kali kiseki. Oa wewe, hebu achia kwanza. Oa nataka kuleta mambo ya kutoana utumbo, kutoana nini, mambo yenyewe yashakuwa balaa. Lete na hivyo vyako. Lete sasa. Unataka kusaule na hilo dela. Dola kijira kijola chenye baridi wewe.
Vipi? Nini? Simu imefanya nini?
Nimeibiwa simu.
Wewe, tulia. Nani kakuibia simu? Ilikuwa kuwaje?
Mama hujui. Mama ile simu na ushahidi wote.
Ushahidi gani tena?
Mama Kibwana ameuawa.
Mama yangu.
Kibwana ameuawa. Kaka na Kinara ndo amemuua. Na ushahidi wote upo kwenye simu.
Wewe.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu.
Hebu acha masiala bwana, acha masiala, acha masiala, masoko mwendo tutaki ujue.
Nafanyaje huyu mtoto wa watu amekuja kijijini hata siku mbili bado. Jamani, nafanya nini mimi jamani mtoto wa watu?
Ah, tulia, tulia, tulia.
Mtoto wa watu amekuja hapa hata siku mbili haijafika jamani. Leo na ameuawa. Namwambia nini mimi mama yake? Namwambia nini mama yake?
Tulia basi bi mkubwa na tulia. Funga kwanza, funga, tulia, subiri kwanza. Tuliza Mungu bi mkubwa, mimi nakujua bi mkubwa wangu na matatizo kibao kede kede au sio? Ukianza kupaniki mwisho wa picha tatokea maswala hapa ambayo sio vizuri.
Ndio kaka, Kibwana ameuawa. Kibwana ameuliwa na Kinara, nimemwona anafukiwa.
Mama.
Mijaba alinituma nikamchukulia simu ya mkewe. Ndio wakati nimekuwa kwenye video nimeona.
Unachosema uko serious?
Ndio.
Umeona kwenye simu au sio? Anamchukia kinara, mtoto kinara, mtoto kinara mdogo mdogo anamchukia sistangu mimi.
Ndio.
Sikiliza, sikiliza. Kwanza nataka uniambie kitu kimoja, ni huyo mtu mwenyewe kwanza, huyo mtu mwenyewe kwa amekupola simu yani. Naomba unitajie ukoje ukoje. Mimi nataka yote najua mataka Zulu Natali debe engo huku. Kote mimi hakuna mshamba ananisumbua. Niambie nani? Nani kakuibia simu?
Usi mfupi kidogo na mwili mwili.
Kimbavu sio na kimbavu afu ile. Yaani mbavu zake za kubeba matofali au sio? Anakuja from nowhere anakutageta kuchukulia simu. Anachukulia poa, anachukulia baridi. Kimbwelu, kimbwelu Za munkari. Afu acha mapepe au sio? Mimi nilipita na kulicheza mimi hapo poa watu si unajua. Mimi naenda ndani kujiandaa huku. Na utasikia rodi kamua jini huko ninapokwenda poa watu.
Hapo wenyewe mjomba nitembezee sigara.
Sigara kutembezea nini wewe dogo, shakataza kwa maskani wewe.
Njoo kwa mwanangu. Wewe mwanangu sio unaleta sio ujue. Umesikia mwanangu?
Sasa sila gani mwanangu ndio kuletea? Mbona unaletea kama hizo?
Sikiliza, sikiliza mwanangu, sister kanipanga na wewe ndo kuche. Umemchukulia tambo sister yangu. Sikiliza mwanangu, wewe umemchukulia simu dada yangu, ujue hapo mazingira yote kanipanga nige simu.
Kakupanga nini bwana, sister yako anakuchanganya wewe. Huyu anatuletea nini maskani huyu?
Mwanangu sitakuleta. Oya wewe.
Oa wewe sikiliza mwanangu.
Kuntu finintu anistamai nasikia.
Oa baridi mwanangu, sikiliza.
Lete simu, toa simu.
Sema nini mwanangu? Baridi. Kinyonge. Sema nini? Oa. Wewe unajichukulia baridi mwanangu, unatuchukulia tunatuletea ushamba maskani. Baridi, tambo lako hilo hapo.
Ni usela tufanyeni kwa watu wengine, si unajua. Yaani mtu akiingilia familia yangu ama zake ama zangu. Baridi tu fresh kama pipi na poa tu.
Baridi tu wewe unajichukulia msela babi baridi.
Poa vipi mwana?
Fresh mwanangu kama kaa.
Kama kawaida. Mbona napanga tena vipi?
Ah, unajua hapa ni hamna amani muda wote kinanuka.
Kweli mwana. Sema nini? Top.
Da mwanangu kitu hapa mimi sina. Sema wewe si usema umeacha wewe kuvuta bangi.
Wewe unajua tena masela sometimes kichwa kinapokuwa kimevurugika. Basi ile tukipata hiyo ndio inakuwa poa.
Sema nini? Enene anakutafuta. Afu anakutafuta kishenzi atakapokukuta ama zake ama zako. Popote anakinukisha.
Eh?
Mwanangu katuletea vurugu kishenzi maskani.
Nini anitafuta mimi?
Ni eni huyu, kwani wewe umjue ni eni leo babu?
Da, unajua ni nini? Mimi na yeye kuna mpango tuliongea. Unajua? Sasa unaponiambia kwamba ananitafuta kishari, hapo ndo unaponichanganya.
Naelewa tu, mimi sijui hata mmefanya na nini. Mimi kanambia hivyo nje kufikishia ujumbe ndo uwapo.
Unaonekana maskani umekaa muda mwingi ushalewa.
Sema nini mwanangu? Kama una buku niachie.
Ah, buku mimi sina bwana. Mimi nilikuwa nategemea nije hapa nikute dawa nini mazingira.
Yeye hata
Nala. Umeniulia dada yangu kipenzi. Na wewe unasema ama kata kutira. Mwenye kuwa wewe wewe. Nimekuwa kidara. Rafiki yako. Umeniua bure. Mimi sijamuua dada yako. Ndio anamuua dada yangu ni nani? Mimi namuua dada yangu kama sio wewe.
Mbona peke yako maeneo haya vipi?
Kuna mtu namsubiri.
Aha. Ah. Samahani. Unajua tangu nipo kule nilikuwa nakuangalia, nasema da, mbona mtoto mzuri kama huyu yupo katika maeneo ya peke yake kama hivi? Eh? Nikaona sio vizuri. Ya kwanza nimsogelee ili niweze kumsalimia. Huyu nimsubiria ni boyfriend wako?
Hapana, ni dada yangu.
Ah, dada yako. Na mtu kuniambia hujaolewa wewe.
Sijaolewa
Eh? Yaani upo single kabisa.
kabisa.
Kama mimi.
Siwezi jua.
Okay. Kama utojali mimi nina mazungumzo na wewe.
Saa ngapi?
Kama mida ya saa 10 10 hivi.
Sawa kwa muda hiyo, maana sasa hivi nataka nikapumzike, nimechoka kweli. Si unajua safari kutoka mjini mpaka huko.
Kwa unataka kuniambia kama utapumzika, tunaweza tukapata nafasi tukaongea, si ndio?
Eh.
Sawa. Basi mimi napatikana maeneo yale pale yale. Maeneo ya minazi mirefu minazi mirefu ile unaiona pale. Pale ndo napenda sana kukaa kaa pale. Kama utojali mida ya saa 10 ukitokea itakuwa vizuri. Au vipi?
Sawa.
Usiniangushe basi.
Sikuangushi.
Okay, poa.
Poa.
Dakirusi. Wow, ndugu wangu.
Nimekumisi.
Miujiza.
Asante.
Shemeji.
Za siku.
Salama. Twende nyumbani.
Mbona umesimama mbali? Karibu. Hapa ndo unapoishi. Sasa unasema asante, umesimama mbali kama hivi. Ndio. Karibu.
Asante
Hapa ndo unapoishi. Sijui itakuwa pazuri kama unapoishi wewe. Au tofauti?
sana.
Okay. Samahani kwa usumbufu. Unajua usumbufu wote ule wa kukutana minazini kule, yote kwa sababu ya upendo tu nilionao kwako.
Mimi nahitaji nionyeshe upendo wangu kwako. Sijui hata wewe upo tayari kuonyesha upendo wako kwangu.
Ndiyo.
Kweli?
Kweli.
Unajua katika maisha yangu sijawahi kukutana na mwanamke mzuri kama wewe.
Kweli.
Na hii ndio mara yangu ya kwanza. Vipi? Ha? Wewe. Tatizo nini? Wewe. Kama unajaribu tulia. Wewe. Wewe.
Wow, jamani. Wow, mwanangu, marhaba, karibu mwanangu.
Shikamoo.
Za nyumbani.
Asante.
Hii mwanangu, hadi umekuwa siku nyingi.
Nzuri.
Mamako jambo?
Jambo si hapo.
Karibu.
Asante.
Karibu. Hebu nikupokee ile begi manake
Mao kutoka hapo tu.
Mwenzangu umetoka mbali. Mwanangu nini? Kwanza uvue hiyo kofia yako, nataka niongee na wewe.
Bi mkubwa wa mang'onyo ali bwana, mimi sivui kofia bwana, wewe ongea na kusikiliza.
Nataka tuongee uko na dada zako hapo, kuna mimi mama yako. Sio heshima jamani.
Tuongee tu.
Haya, huyu unamfahamu?
Sasa simjui.
Huyu ni mtoto wa mamako mdogo. Anakaa huko Dar es Salaam. Amekuja hapa kutembelea likizo. Dada yako huyu anamfahamu kwa sababu yeye alishagawahi kwenda huko.
Wewe ndo unaitwa nani? Zuchu au
Hapana. Mimi Kimbwelu.
Kingwendu?
Kimbwelu.
Kingwendu.
Kimbwelu.
Kingwendu. Kingwe. Bwana ujue na jina la kisanii ujue gumugumu kweli unajua. Yo, pendeza.
Asante.
Karibu sana.
Kimbwelu.
Abe dada.
Vipi mdogo, biashara yake bado inaendelea?
Anaendelea mama, ila biashara ngumu dada yeye.
Haya, sasa hivi hali ngumu. Ukijijini kwenyewe sisi tunahangaika na huko mjini nako hivyo hivyo.
Ndo anaendelea mama, ila hali ngumu sana.
Yaani wewe rafiki yangu muoga kweli, yani nimekutisha kidogo tu.
Vipi imekuwaje? Alafu ya nini si vipi?
Yaani nimekutisha.
Sasa mambo gani unafanya ya mtoto kama hivi?
Sasa mimi si nimeshtua kidogo.
Umefanya nini bwana wewe? Wewe kama Leta tambara. Leta hiyo, leta tambara.
Ana matatizo.
Leta tambara bwana, leta hiyo tambara, na matatizo ya moyo huyu. Ukimchukua lazima afanye kama hivi, leta hiyo tambara. Huyu ana matatizo na nishawahi kuambieni mimi huyu ana matatizo.
Kwa hiyo ndo kadancha huko.
Sijui.
Sana kwaje?
Ndio hivyo tena, yani mpaka tumtafute daktari hapo, huyu ana matatizo na kumtia kukwambieni haya.
Usimwe. Wewe. Wewe. Aya. Wewe. Wewe. Kinara wewe jeshi. Wewe jemedali Kinara. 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 Oya mkubwa, sikiliza, sikiliza mkubwa. Papa mshindi ndio kibabu tetewale mtwale. Auwe naye kauliwa. Yaani ndio kuja kazi kubwa alafu sio unajua kimazingira mimi nimemkanyagia, nimeua. Yaani ile fresh tu. Kinara na mimi nimemuua. Cha msingi na cha fresh sasa. Tulimu hivyo hivyo. Yaani kama jijanga nalibeba mimi alafu nyinyi ile fresh. Au sio mkubwa?
Makubwa mwanangu. Nafanya nini mimi sasa? Lile halijamalizika, linakuja hivi. Na kwa mtu gani mimi? Na kwa mtu gani mimi jamani? Hebu niambie kwanza nitakuwa sina kwa mimi kwa mtu gani mimi jamani?
Mkubwa, msafiri katili. Msafiri anatulia na safari muda wote, mwanaume unaweza kokote yani. Mimi naingia chaka kokote huko. Alafu nchini kwa au sio sister. Baridi anashika sister fresh mimi alama ya nini? Na kiamsho.